Ya, mimi naitwa Msafiri Yelo au mtoto wa Mo kisanii, wengi wapenda kuniita. Ya, mimi ni msanii pia wa muziki wa Bongo Flava na hivi juzi nimeachia ngoma yangu mpya ya Dude.
Mm. Mm.
Wiki iliyopita Ijumaa nilimtembelea mshikaji wangu Sugu kule gerezani, wako na Masonga. Ya, nimewakuta wako freshi kiafya.
Mm.
Ingawa kukosa uhuru tu ni kukosa mambo mengi, lakini washikaji wako freshi na vile nilivyofika wamefurahi sana, wamefurahi sana kwa sababu ni mchizi ambaye tuko naye mtaani, mbali na mjengoni, mbali na bungeni, bado mchizi wa watu. Unajua Sugu ni mchizi wa watu.
Mm.
Kwa hiyo nilivyofika alifurahi sana, da mwanangu umetoka domu kuja kunicheki, da nimefurahi sana na nini.
Mm.
Da, na mimi nikawakilisha domu nzima, nikamwambia bana, kwa niaba ya wasanii wa Dodoma mimi nimekuja kukuona mwanetu, mshikaji wetu na nini.
Mm.
Akafurahi sana, akajisikia kama yuko huru, ingawa hayuko huru, lakini hakuna kitu anamisi nadhani akiwa ndani zaidi ya kumisi tu familia, na kama unavyojua mchizi yuko ndani, afu mama yake pia kalazwa na wiki sasa hivi anaumwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mchizi ni kama yuko kwenye wakati ambao ni mgumu au kapitia mapito, lakini naamini kila jaribu lina mlango wa kutokea.
Mm. Ana yuko yani amefungwa kwa namna gani? Kama wafungwa wengine ama yuko VIP?
Kafungwa kama wafungwa wengine, kafungwa kama wafungwa wengine na anafanya kazi kama wafungwa wengine.
Mm.
Tofauti yake ni kwamba yeye tu mheshimiwa na vile kaingia tayari ana mashabiki, ana kundi la watu, kwa hiyo unajikuta hata wale wengine wanaomlinda tayari ni mashabiki zake. Kwa hiyo ndio hivyo, yani imesaidia.
Mm.
Ya, lakini
So anamisi ni kitu gani kitaani kama ulifanikiwa kumuuliza?
kitani anamisi washikaji zake, naona anamisi kazi zake zingine za kila siku kama hivyo, amisi wananchi wake kwa sababu yule ni mheshimiwa, unajua.
Mm.
Ya, vitu kama hizo.
Na kwa hiyo ambavyo umeona gereza ambao yuko Sugu, umejifunza nini?
Da, nimejifunza bwana katika maisha, unajua kuna hatua tatu.
Mm.
Kwa hiyo unaweza mojawapo usiipitie, lakini nyingine ni lazima upite.
Mm.
Kuna hospitali, kuna gereza, alafu kuna kaburi. Kwa hiyo mchizi kishapita hospitali, kishapita gerezani, nadhani anasubiri tu hatua moja.
Mm.
Ya, kwa hiyo yani nimejifunza mambo mengi sana kwamba yani maisha huwezi jua ya kesho.
Mm.
Kwa hiyo vyovyote vile, yani muda wote chochote kinaweza kutokea.
Mm.
Ya.
Afya yake vipi kwa ujumla kwa ulivyomuona?
Afya yake yuko poa, afya yake yuko poa kabisa, hata Masonga pia yuko poa. Yani washikaji wako poa, kiafya wako poa kabisa.
Mm.
Yeah.
Wewe ni mshabiki wa Sugu, mshikaji wa Sugu ama ni mshabiki wa Chadema?
No, mi masuala ya kichama naweza nisiongelee sasa, lakini pia Sugu ni mshikaji wangu kwa sababu ni mwanamuziki mwenzangu.
Mm.
Ukiachana uheshimiwa, pia bado Sugu ni msanii mwenzangu na long time kabla hata hajawa mbunge tuko kama kawa pale antivirus na nini vinega ile, unaona. Kwa hiyo ni mshikaji, yani kabla hata ya kuwa mbunge tayari ni mshikaji.